Pesa na Chasambi mumseme, lakini mwisho wa siku kocha amemtazama kwenye mechi aliyompatia ile dhidi ya mechi iliyopita ile, Chasambi alionyesha ubora wake mkubwa sana. Mara baada ya pale leo amepewa nafasi ya kucheza na ameonyesha ubora wake mkubwa sana. Simba amedeserve kushinda kwa sababu alikuwa bora kuanzia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili alitawala mchezo, lakini cha kushangaza zaidi ni kuona namna ambavyo Namungo wanacheza. Inashangaza kwa sababu ni timu ambayo ilishawahi kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kwa namna ambavyo wanaenda unaona kabisa sio timu ambayo msimu huu unaweza ukaiona ikapambania nafasi za nne juu, kwa maana unaiweza ukaiona kwenye playoff au akaenda kushuka, au kwa sababu Mgunda amekuja labda atafanya mabadiliko kwa baadhi ya wachezaji wake. Ila kwa upande wa Simba kwangu mimi naweza nikasema wameimarika. Ni wao tu kwa sababu walipoteza mechi yao dhidi ya Yanga, lakini Simba bado ni ile ile, intensity yao ni ile ile ya juu sana. Wachezaji wao wanapambana, kila mmoja anapewa nafasi anaonyesha ubora wake. Leo Fabrice Ngoma alicheza katika eneo la kiungo na Okejepha, na mpaka muda huu mimi pengine ungeniambia leo nani man of the match ungempa, ningekwambia ni Augustine Okejepha au Shomari Kapombe, kwa sababu wameumwaga kweli kweli uwanjani na wameonyesha ubora wao, ila kwa Mukwala ndio kuna shida kidogo.
Tuangalie mabadiliko ya kikosi kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Fadlu namna ya kikosi mabadiliko. Wachezaji waanze wameanza, Augustine ameanza, Valentin Nouma pamoja na Steve Desse Mukwala. Kuna tofauti gani kati ya namna ulivyoangalia kipindi cha kwanza kwa wachezaji hao nafasi ambazo wameanza?
Mukwala inabidi aendelee kupewa nafasi. Kama atapewa nafasi mechi mbili hadi mechi tatu na hataonyesha ubora wake, naona kabisa dirisha dogo inamuita, kwa sababu amepewa nafasi ya kucheza dakika zote na amepoteza nafasi nyingi za wazi. Maeneo unaona kabisa one against one, yeye na kipa anashindwa kuwa na maamuzi ya haraka, anapoteza nafasi ambazo unaweza ukashangazwa kwa sababu yeye leo ameaminiwa na amepewa nafasi, lakini bado hajaonyesha ule ubora wake. Lakini Joshua Mutale kwangu mimi bado naweza nikasema kuna namna bado anawalaghai Simba, hajaonyesha kile ambacho kilimfanya asajiliwe kutokea Power Dynamo. Joshua Mutale kwangu mimi anahitaji kuimprove nafasi yake. Kuna watu walikuwa wanasema kuhusiana na Valentin Nouma, kwa maana upande wa kushoto ana kazi ya kufanya kwa Zimbwe na watu hawaoni kama anaweza akasurvive katika ile nafasi ya Zimbwe, ndio maana pia alitolewa akarudi Zimbwe kwa nafasi yake. Mimi naweza nikasema kitu kimoja, mpira huu sio kama baiskeli ukijua umeujua. Kuna wakati ukikaa benchi, kuna muda inabidi upewe ili uendelee ku meditate na kuzoea pia mazingira. Sijaona nafasi ambazo pengine unaweza kusema ni mchezaji mbaya, sio mchezaji mbaya, anahitaji muda zaidi ili kwenda kuonyesha kile kilicho bora kwake. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema wachezaji wa Simba waliocheza leo, waliopewa nafasi wameonyesha uwezo wao.
Katika mechi 8 alizocheza Jean Charles Ahoua amehusika katika goli 7. Na wewe ushawahi kusema yule ni mgumu, ni mwepesi. Licha ya wepesi wake anaonyesha kile alichokuwa nacho. Umebadilisha maamuzi yako kuhusu uwepo wake katika kikosi cha Simba?
Yes, of course ni laini. Kuna playmaker alafu kuna playmaker laini, lakini laini, je, unafanya maamuzi gani kwa wakati gani? Kwangu mimi amefanikiwa leo kwa sababu pia Namungo leo hawakuwa bora, lakini pia ukijaribu kuangalia hata pasi ambazo alikuwa anapiga leo zinafika. Namungo leo hawakucheza ule mpira wao kwa maana quick ile wanasema quick reaction, lakini pia ile wanasema compactness, hawakuonyesha ubora wa migongano migongano, ndio maana pia ulimuona akitembea. Kwangu mimi sioni kama anahitaji zaidi kuendelea kupewa nafasi, lakini pia anahitaji zaidi kujiimarisha zaidi kwa physique. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini zile mechi za battle zile za kukamiana kweli kweli haziwezi, na ndio maana tuliona mechi ya Coastal Union alipotea. Lakini kwa siku ya leo nimeona ubora wake upo pale, lakini bado anahitaji kuendelea kujiimarisha zaidi, awe physique, ili anapokutana na mechi ambazo ziko very critical aweze kuonyesha ubora wake.
Maandiko yamekuwa mengi kuhusu kiwango cha Joshua Budo Mutale. Wanasema kupitia mechi hii ni kama amebadilika. Ulimkataa Mutale Friji Bovu, bado unaendelea kumkataa?
Mimi Mutale nitaendelea simkatai, ila Mutale kwangu mimi bado naendelea kumpa alert kwa sababu ni mchezaji aliyosajiliwa kimataifa na alipambwa sana, na miongoni mwa watu waliompamba ni Ahmed Ally akasema ni SGR, lakini mpaka sasa Mutale bado hajanionyesha. Hana maamuzi ya haraka, hana maamuzi sahihi, lakini bado anapoteza nafasi nyingi sana ambazo unaweza ukasema sio mchezaji wa kimataifa ambaye ametokea Power Dynamo. Alipokuwa Power Dynamo sio huyu wa sasa. Yule aliyoonyesha ubora wake Power Dynamo sio huyu wa sasa ambaye anaonyesha akiwa Simba. Kwa hiyo bado he need to improve. Sioni kama bado anaweza akaendelea kusifiwa wakati bado sijaona kile kilicho bora kwake. Kwangu leo Mutale ameonyesha asilimia 25 30, hajafikisha hata 45.
Ladack Juma Chasambi amekuridhisha, mwalimu anaendelea kumpa nafasi.
To me, Ladack Chasambi one of the best player, na kwa sasa nimefurahi kwa sababu tunaona ubora wake na soon as possible utamuona kwenye timu ya taifa. Kwenye hii michuano ya CHAN anaweza akashangazwa maana akaitwa, kwa sababu yeye ndio mchezaji ambaye akiwa hana mpira anakuwa bora, akiwa na mpira anakuwa bora sana. Na leo unaona akipoteza mipira anaenda kukaba. Yaani ile energy, nishati ambayo Kibu Denis huwa anakuwa nayo Ladack Chasambi ndio ana apply kile ambacho anafanya Kibu, lakini anachowazidi wenzake ni ile direct, yuko very direct, too direct, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, na leo alikuwa anafanya hizo pasi za mwisho, lakini hakukuwepo na watu wa kumaliza shughuli. Kwangu mimi Ladack Chasambi anastahili kuendelea kuaminiwa kwa sababu kwa pale Simba yeye ndo ana deserve kuendelea kupata nafasi kubwa zaidi.
Sawa, Friji Bovu, umeutazama mchezo kwa dakika zote 90. Tuambie jicho lako limeona nini Namungo ambayo amekabidhiwa Mwalimu Juma Mgunda. Pamoja na kwamba leo hajakuwepo kwenye benchi, lakini wachezaji wanalifahamu hilo. Kuna tofauti gani Namungo ambayo imecheza michezo 7 iliyopita na Namungo ambayo imecheza leo dhidi ya Simba?
Namungo bado Kiarabu anasema mafi shughuli, yani shughuli yao hamna, kwa sababu Namungo ni ile ile, haijabadilika. Namungo haijabadilika, Namungo bado ni wale wale, na naamini Pep Guardiola Munene ni kocha, ni baba. Unajua kocha ni baba, anajua namna gani ya kuwalea vijana, anajua namna gani ya kwenda kuwahimiza wachezaji wake na kupandikiza spirit. Kwangu mimi atakayoenda kufanya ni kuinject spirit ya upambanaji, lakini kama hatapata fedha ya kufanya usajili dirisha dogo, Namungo ni ile ile, sioni mabadiliko, kwa sababu wewe ukiangalia mbele unampata Kabunda, Hassan Kabunda. Ukimwacha Kabunda ndio utamuona anahangaika Pius Charles Buswita, unamuona anahangaika mkongwe pale Jacob Masawe. Masawe yule kama mfahamu ametumika muda mrefu sana, alishakuwa MVP wa ligi huyu miaka ya nyuma kidogo. Amecheza pale Alliance, amecheza Stand United chama la wana, amecheza maeneo tofauti tofauti, amecheza Polisi Tanzania, leo anacheza Namungo, na yeye ndio peke yake mchezaji aliyokuwa anamwaga nishati. Meddie Kagere ukiangalia ndio hivyo tena, mpira wake unaondoka mdogo mdogo, hatujaona hatari yake. Kwangu mimi sioni Namungo kubadilika kwao, na msimu kama ataenda hivi, naona anaenda kwenye playoff na kushuka kabisa kama wataendelea na mwenendo huu, kwa sababu hawana kabisa ile spirit ya upambanaji, hawaonyeshi kwamba kuna kitu wanakitafuta kwenye ligi. Wamekutana na Simba ambayo ni bora, Simba ambayo imecheza mfululizo kweli kweli, wametoka kucheza juzi, wamepumzika siku moja tu, wamepata kurecover siku moja, siku moja ya mazoezi, alafu leo wameingia uwanjani. Imagine, alafu wachezaji walioingia wamekuja kuwaonyesha ubora mkubwa kuliko wao ambao pengine walipata walau hata siku tatu nne za kupumzika. Kwa hiyo sioni cha maana kwa Namungo kwa sasa, wanahitaji kufanya maboresho makubwa sana kwenye kikosi chao.
Mwanzoni mwa msimu uliwahi kuzungumzia prediction ukasema Simba Sports Club vijana na hali ya kutaka mpira wanaweza kuwa hata nafasi ya kwanza na kutoa ubingwa. Unaitizama Simba kupwa na kujaa kwa maji kunaendelea, leo wamewasha kweli kweli. Prediction yako ipo vile vile au umebadili?
Yes, ligi ni marathon na anything can happen, kwa sababu ukiangalia kuna gap la point mbili, kwa sababu Yanga alimfunga Yanga, bado ana michezo mingine miwili mkononi. Ukiangalia Yanga anacheza na Coastal Union na Simba namna ambavyo wanacheza hawajapunguza level yao ya intensity tangu ligi imeanza. Ukiachana na ile ya Coastal Union dhidi ya Yanga, Simba ni wale wale. Kwa hiyo unaweza ukashangaa msimu huu wakaenda hivi hivi. Cha msingi ni wao kushinda mechi zao, washinde mechi zao alafu wasitazame timu zingine zinafanya nini. Hapo ndipo ambapo wanaweza wakafanya kile kilicho bora. Na uzuri tu ni kwamba Simba kuna baadhi ya nyota wanasajiliwa tayari, wana mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala, na kocha amesema dirisha dogo anaongeza pia. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajamridhisha, unaona kabisa wanaenda kupunguza au kukatwa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Simba anaweza akaenda kubata huu ubingwa yeye na Yanga. Sijamtoa kwenye race ya ubingwa, bado ana nafasi ya kupambania ubingwa endapo Yanga pia ataenda kupoteza mechi zake, ingawa simuoni Yanga kupoteza mechi. Ikitokea papatu papatu Yanga amedondosha, sioni Simba akipoteza ubingwa kwa sababu anashikilia bomba na ana wachezaji wa kuweza kupambana.
Sawa, utofauti wa Simba hii ya leo dhidi ya Namungo na Simba ambayo imecheza na Tanzania Prisons mchezo mmoja.